Alikuja kwa wale walio wake na wale wake wakamkataa. Mstari wa 12, lakini wote waliompokea Yesu aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Jina la Bwana liba. Wote waliompokea Yesu akawafanya kuwa wana. Praise Jesus. Sio wale wamezaliwa kwa nguvu za damu na mwili, lakini waliozaliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Ni kiumbe kipya. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 ndio inasema mtu awaye yote, tazama imekuwa mtu yeyote akiwa ndani ya Yesu ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sikiliza nikwambie, kuwa kiumbe kipya kuna utofauti mkubwa sana na mtu kubadilisha mazingira. Kuwa kiumbe kipya ni kitu ya muhimu sana na ya maana sana maishani mwa mwanadamu awaye yote. Ukimpokea Yesu unabadilisha.